Mimi naitwa Silvano Samuel. Katika ajali hii nilishuhudia wakati nilikuwa nimesimama pale ng'ambo. Nikaona gari ya Harambee wakati inatoka juu inashuka kwa kasi sana. Na ilipofika pale ikakataa magari kadhaa wakaza pale. Lakini walipofika pa roundabout akavaa Noah pamoja na magari mengine. Akakosa balance, akataka kuingia pa benki lakini akakwepa tena. Wakati anarudi huku katika barabara ya lami akavaa gari zingine ambazo zinaonekana hapa. Na baada hapo akazikataa gari, maana kulikuwa na kimoti ambayo ilikuwa imekaa hapo juu. Ndio akaenda kuingilia bango ambalo linaonekana kwa mbele hapo, na baadaye akagonga miti ambayo iko pale juu, na baadaye gari lilisimama.
Haya magari ilikuwaje yakagongana yote kwa pamoja hivi?
Magari hii sehemu ni roundabout. Kwa hiyo kulikuwa na foleni ambayo inatoka juu na foleni nyingine ilikuwa inatoka upande ule. Kwa hiyo yeye kwa sababu alitoka kwa kasi sana alikuwa anazichangua ili asisababishe vifo au majeruhi wengi. Kwa hiyo ajali hii imesababisha magari mengi yakagongwa kwa sababu ni roundabout. Kwa hiyo kulikuwa na mkusanyiko wa magari yanayotoka upande huu na upande huu mwingine.
Niliyemwamsha alikuwa amelala kwenye gari ni huyu hapa.
Sasa ile Noah tulivyokuwa tunakuja nayo hivi. Sasa nikaona kama kuna mtu kagongwa hapa. Mimi nilipopiga kuga ui! Sasa kuangalia hivi nikaona gari inayumba inakuja huku inaendelea kugonga magari. Sasa mimi naendelea kushangaa, yule dada akasema mimi narudi nageuza, tukamwambia sasa unageuzia wapi? Ndo akaa anakazana ageuzia hapo Kensiu, akasimamisha gari pale, alafu mwisho tukamwona yule dereva ameshuka kwenye hiyo Harambee, akashukia hapo ndani Kensiu hivi akaondoka, sikujua ameelekea wapi.
Dereva wa gari ipi
Wa Harambee.
ambayo ndio imesababisha ajali?
Yaani kwa kweli alikuwa anakazana kweli. Yaani ilipokuwa inayumba hivi unaogopa kwamba inaanguka. Hata hivyo kweli ni Mungu, acheni Mungu. Sasa mimi nakuja kugeuka huku nakuta huyu Stella huyu ndo mtoto wa dada yangu kabisa, ndo ananiambia alikuwa kwenye hiyo Harambee. Na mimi nilikuwa sina taarifa kama anasafiri. Kweli nimeogopa.
Naye anasema mama omba, anaendelea kushika breki huku na huku. Namwambia Mungu tusaidie. Kwanzia kiplefti akalikatiza kule, linakuja linayumba huku na huku, anakazana mpaka anapiga ukunga. Namwambia dereva jitahidi, namwambia Mungu tusaidie. Akalileta akaanza kugonga magari, akaanza kupaniki. Nikamwambia usipaniki na kuombea. Namuita Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Akalileta sasa ndo akalizungusha hivi. Alivyolikita pale nikamwambia umechoka, shuka, kimbia, maana hamna aliyeumia, lakini sijui uko nyuma. Ndilo neno nililomwambia. Hebu fikiria mama mdogo, kama siye Mungu, Mungu wangu wa Safina leo nitaendelea kumtukuza huyu Mungu aliyenipeleka Safina leo ndo nikasafiri, ndio Mungu ninayemjua mmoja aliyeokoa hizi roho. Mama mdogo tungekuisha.
Ngeisha.
Amejitahidi mno, amejitahidi kupita kiasi, yani amejitahidi sana yule kijana. Gari limekata breki, akaanza kusema jamani, gari imekata breki, anavuta hii, anavuta hii, anavuta hii, anavuta hii, anahangaika na gari mpaka alipofika hapa. Tulikuwa tunatoka Arusha. Tulikuwa tunatoka Arusha na alikuwa anaenda mwendo wa kawaida kabisa, hakuwa anakimbia kwanza tunakuja. Hebu niambie kama sio amejitahidi ni nini jamani? Na Mungu amekaa katikati yetu kabisa. Yaani Mungu ninamtukuza. Ninamtukuza Mungu aliyenipeleka Safina leo. Sitaka nimsahau katika maisha yangu. Hebu fikiria. Mimi naitwa Stella Ringo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.